Wandugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambayo kabisa nimekuja hapa sasa kwa muda huu ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja habari yetu ya siku hii ya leo. Mimi ni yule yule Kolomboka. Leo ni tariki 18 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, ambayo kabisa niko mbele yenu ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja chakula ya leo kabisa. Ni kitu gani ambacho kisichoendelea mbele katika nchi yetu ya Kongo na mahali mahali na mahali kabisa, kama vile tunavyosikia watu wengi wanaendelea kusema ya kwamba PKM haiko tena, PKM amekufa, PKM nini na nini. Batu wanasema sana, wanasema PKM anakufa, PKM haiko tena, PKM alishalaga dunia, PKM nini na nini. Bo, kuna kwaka kifo mbili kudunia, mimi ninajua ile kuna kwaka kifo mbili kabisa kudunia. Kifo ya kwanza ni kifo unakufa uko hai, mufu aliye hai. Danki mutu anasema lakini yeye ameisha kufariki tayari, na matendo yake inamuonesha kama huyu mtu ni deja candidat a mort, alishakufa kabisa. Ingawa tunamuona, ingawa tunasema, ingawa tunafanya nini, lakini kuna kifo ambayo inasema huyu mtu ameisha kufa, ameisha kufa. Antuka ni mzuri sana kabisa. Na hapa unataka kufanya tu kutosha batu mu confusion kabisa. Tunataka tutoshe batu mu confusion, na hapa tunabambia tu kama PKM hajakufa, iko na atupashwe kuhuzunika ama kufanya nini, na hatuyaona banaenda kumzika. Iko kabisa. Nimeuliza wandugu mbalimbali kutoka huko ngambo za Kigali, na nimeuliza hata bamoja bakaribu yake kabisa, bameniambia iko tena iko sana. Mbo kitu kimoja anakuwa na probleme ya cerveau, njo alikuwa naenda kutengenezewa cerveau yake vizuri, sababu anagonjwa kitu banaita stroke, magonjwa banaita stroke, njo magonjwa ambaye PKM anagonjwa. Alianza kuigonjwa tangu 2014, na hapa kabisa ilianza kumkamata sana, na banganga banamwambia akamate omwe 2 mois ya mapumziko bila kusoma kitu, juu sababu kama akiendelea kusoma vitabu kupanua mawazo yake kupitia kitu ya kutumikisha akili, anaweza akaruke bazimu, ndio vile balisema. Donc anaweza aruke bazimu kama anaendelea kutumikisha akili yake sana, sababu ni mtu wa kwanza, ndiweza sema Mwafrika, president wa kwanza kuwaza sana na maprobleme ya mingi mkichwa yake. Donc iko na maprobleme na maprobleme ya mingi sana tena sana kabisa, ambayo inatuma kabisa banamwambia kwanza afanye au moins deux mois plutôt, miezi mbili, 2 mois, 2 mois ya mapumziko. Inafaa akue kwanza kutufasi moya kwenye manake hata bibi yake hajui, donc kwenye kuo kimya sana juu stroke inamwachia rage kabisa PKM, stroke inamwachia rage. Na mnajua kama batoto mingi balisha fariki kupitia hii vita yetu ya Kongo, na imetokana na kihombo iko mingi sana kama vile mnajua, yani franga ambaye Macron alimpatia ilikuwa franga ya mingi, na balikuwa wanazania kama bataweza. Balikuwa banazania kama bataweza kupigana kabisa na Kongo, Lakini wapi, binakatala kabisa, binaganga binaganga kabisa. Sasa bule kope yabo yenye walikuwa nayo imefariki sasa, na hii franga walikuwa napewa ilikuwa franga yenye Amerike ilikuwa inapatia Ukraine ili kwamba batumikishe mu vita ya Russie, na ilikuwa ni mkopo ama deni ambayo Ukraine ilikuwa inakamata. Sasa ilikuwa obligé ipite mu compte bancaire ya Emmanuel Macron kusudi iende kule Ukraine. Sasa njo Macron akaikamata akaikopesha ka Rwanda juu ya kuangalia kama banaweza fanya vita Mukongo juu ba profite kuitumikisha, kisha baada ya siku Rwanda itume kule maminerais, kisha idédommage ile franga, baangalie kama banaweza profite. Donc balikuwa napenda baizalishe, donc ile franga ikuwe multiplier par mabitu yetu ya budongo ya kwetu. Sasa banakutana échec, mzalendo anatia échec mu programme yabo ya kutafuta franga. Njo kwa maana mnaona banaanza tafutia franga mpaka mutoilette. Donc banakwambia kama il faut unakuwa natoa taxe ya kujisaidia. Donc unatosha taxe mukwenda ku toilette. Donc il faut kusudi utepiga mupuchu, inabidi unatoa taxe. Unaona kama hapa vitu vinakuwa mbali sasa, taxe ya kwenda ku toilette nayo inakuwa. Donc unaona kama hawa wajamaa banakuwa kabisa mbali mkutafuta franga. Donc kenye kinakuwa ni kutafuta franga kabisa, njo vyenye vinakuwa hapa kabisa. Sorry, njo vyenye vinakuwa hapa kabisa, munani mu Kongo hapa Sud Kivu. Donc ni kusema mataxes ko mingi sana mu Sud Kivu na Nord Kivu. Masoko ebane kusudi ujishe inafaa bakutaxe au moins 100 000 francs, unakutana batu banakosa bya kufanya. Dossier ya Matata Ponyo, inasemekana kwamba Matata Ponyo anaweza kuwa condamné pendant 10 ans. Donc condamnation yake ni 10 ans de prison. Donc unaona kama huku ngambo za Nzolo huku njo kwenye wanasema vile. Donc iliko condamnation officielle. Tusome tusikie dossier Matata Ponyo après sa condamnation de 10 ans de prison dans le cadre de l'affaire Bukanga Nzolo Lonzo. Aucune information officielle n'a été communiquée à ce jour sur la qualification une mise en détention de l'ancien premier ministre. Donc unaona dossier ya Matata Ponyo nayo iko en charge ya leta, leta iko na inajicharge nayo na inabidi kabisa baifatilie mzuri, tujue Matata Ponyo binamwendekea na muna gani. Tusikie tangazo ya bazalendo gisi nasema: cher compatriote, mwambie huyu mtu aache kufilmer, atalumia. Sisi wazalendo tuko fasi yote. Heureusement bafenea abiko nasikia. Partage ufike mpaka mwisho. Kuna mtu mwenye anaendelea kufilmer bazalendo kwenye banafika, hivi vitu abitikiwe, eh? Abitikiwe, abitikiwe, abitikiwe sana kufilmer bazalendo kwenye banafika mu niveau ya Beke ya Bukavu kabisa, inakataliwa, inakataliwa kabisa, inakataliwa kufilmer kwenye bazalendo banafika. Célébrer ushindi, hapana kucélébrer Kuonesha gisi biko banaingia ni bangapi, biko banavala biko na mabunduki ngapi. Ibi vitu abiko vya mzuri sana bakongomani, inabidi tuna changer mentalité, eh? Inabidi tuna changer mentalité kufilmer batoto yetu na biko banaingia, ile ni kuenda muje ya adui. Nikwambie tu kama leo kabisa huku ngambo za Bagira, eh? Bagira kabisa mambo imewaka kabisa, sijue na hapa sasa hivi ya magharibi banatuambia kama huku ngambo ya Place du 24 kunaonekana wasiwasi kabisa, wasiwasi, wasiwasi ya mzuri sana. Situation de 16 heures sur la ligne des fronts des patriotes Wazalendo ont lancé une attaque dans le site de Katana au nord de Bukavu et sud Kivu. Hein? Les Wazalendo ont réussi à prendre le contrôle du centre commercial et centre commercial. Les éléments du M23 AFC soutenus par le Rwanda se sont repliés. La situation reste tendue et maîtrisée par les Wazalendo. Ah, unaona kama hapa watoto wetu biko banafanya kazi kabisa, banafanya kazi kabisa. Donc ni kusema bameisha kamata centre ya Katana. Unaona huku ni ngambo ya Katana, lakini na ngambo ya Mbobero Bagira. Unajua Bagira iko na mafasi mingi, iko na quartier A, quartier C, quartier B, kisha inakuwa na Nyakavogo, kisha kutoka Nyakavogo naweza unaenda sasa Mbobero, kutoka Nyakavogo unaingia kule paroisse ya chini kule kuchapelle, unaenda mpaka Mbobero, unaenda mpaka Kabare, uko napanda uko nenda Luhihi, mangambo za Luhihi kule, uko nenda kule kwa masomo ya école primaire ya Luhihi kule vile kabisa, mambo inawaka, mina kwambia famie bitu iko matata, inabidi kabisa kukua macho. Bazalendo banaendelea kutangaza kuambia batu ya Bukavu, muache bazalendo, mbachie nafasi bapigane. Hii vitu vya kuyala mbarabara, kuyala manyumba, manjia, mutakia lumia kwa bure. Munaweza kia lumia kwa bure kabisa, kama vile tunavyowaambia msije mkalumie kwa bure. Bazalendo banaendelea kuwa kabisa macho ekenge ya danger. Leo wazalendo kwa napenda wafike mpaka Nyawera, lakini baliona full ya population na ni mchana, bakasema hapana, acha tuangalie gisi mambo iko. Mimi nakwambia mambo ni matata kabisa hapa kwenye tumefika pabaya sana. Operation Angusha Ule inaendelea kabisa hapo kwenye batu banaendelea kutia mikono yulu, lakini askari anaendelea kupiga tu risasi yake. Angusha ule, angusha ule itagusa batu ya mingi, sababu angusha ule inaendelea kabisa kusikilikana katika kinywa ya bakadre ya M23. Aba wenye walisema angusha ule ni bakongomani ambao kabisa ni bakongomani ya baba na mama, lakini bamejiunga na adui, na antuka inaleta huzuni sana kuona wewe uko Mushi, uko Murega, uko Muhunde, uko Mubembe, uko Muvira, uko Munyanga, uko Mukusu, uko Mutetela, uko nani, na bandugu yako banateseka, banakufa, banapigwa kiolela, lakini unaenda jiunga na magaidi. Utakuwa wanani baada ya hapa? Kesho utakuwa wanani weye? Utakuwa wanani mon frère? Ndio maana mimi naweza bambia mukuwe makini na mwangalie batu gani benye unaweza jiunga nabo, Sababu kuna wakati mwingine Unaweza zania kama tunakuchukia kukwambia usijiunge na wagaidi, wewe unaenda unajiunga nabo, bosa vous regarde, ile inabaona kabisa kipea yo, lakini mi ndekala niko tunabambia ukweli, maana ukweli ni lazima muipate kabisa. Tunavuka huku ngambo za Walungu biko ae, wazalendo Walungu ni wa mingi sana, wa mingi kabisa. Wazalendo Walungu wanaendelea kuonekana. Wanasema hivi, Walungu ni plein na plein ya wazalendo, rendez-vous à ne pas manquer, libération de Bukavu jusqu'à Kigali, Rwanda. Kieleweke, moto fire, en tout cas bitaeleweka. Ay, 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 ay. Est-ce que tunaweza kuambia mambo yote gisi ilivyo? Nikwambie tu kama mambo imechafuka kabisa, mambo imechafuka kiasi kikubwa. Nikwambie tu kama wazalendo wanaendelea kabisa kupiga vita vizuri sana. Tuliwapa masaa 24 lakini hawakusikia. Kongo ni ya Wakongomani, la patrie ou la mort. Nikwambie tu kama bitu vimechafuka Bagira. Ay, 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 bagahoko mutakuwa banani bandugu yangu, Mutakuwa banani bagahoko, Sasa tunabambia muache kusoutenir hawa bagahoko, munazani kama tuko tunabachukia, tubachukie ni juu tuko batu wenye tunapenda kabisa tuwaambilishie ukweli. Situation à 16 heures sur la ligne de front. Les patriotes Wazalendo ont lancé une attaque dans le sud de Katana, au nord de Bukavu, au nord du Sud Kivu, Bukavu Sud Kivu, le contrôle du centre commercial et les éléments du AFC soutenus par les Rwanda se sont repliés, balirudia nyuma sababu walipata coup de frappe, ibanaita coup de frappe kabisa. Aya ya mambo iko matata ndugu yangu, mambo iko matata. Banyamulenge benye balijiunga na M23, mungoe mutapata na nyesha mtemakuni, mungoe tu mutapata cha mutemakuni. Tunaenda kwanza kungambo za Minembwe huku biko wae. Wazalendo ont réussi à prendre le contrôle des villages stratégiques de Rugezi dans le haut plateau de Fizi, dans les provinces du Sud Kivu, en délogeant les rebelles du Twirwaneho et Red Tabara alliés à M23, juste présent des sources locales rapportant qu'il a des combats intensifs en ce moment alors que les Wazalendo se dirigeant vers la cité de Minembwe. Nikwambie kama ni mambo iko matata. Profesai Wazalendo wamesha kuingia katika cité mu centre ya Minembwe sasa. Donc huku Rugezi kabisa, Rugezi imesha kuingia ndani ya mikono ya wazawaza, watoto wa mama. Ah, moto moto moto, leo siku ya tatu. Ewane leve, nakwambia mambo inawaka. Bravo bravo wazalendo, adui atapata kabisa cha mtemakuni. Mimi nakwambia adui atapata cha mtemakuni leo. Acha nikwambie kama anasemaka seme simba akiwa mumawindo adui atamata shida, atapata shida. Atamata bien tokonyata ye Lelo tokonyata ye. Tokobina biso na biso e alelo. Bina biso na biso e alelo e tokonyata ye lelo tokonyata ikikikiki. Antuka hapa ni danger kabisa. Tunashukuru sana wazawaza. Acha tusalimie bandugu yetu bote, barafiki na wapendwa, na hapa tungelisoma kwanza hata message mbili hivi ambayo imekuwa kwenye uwanja wetu hapa. Nani huyu anasema hivi? Samu Yesiga anasema Kolomboka mutaingia Bukavu siku gani? Asante for her information. Okay, asante sana ndugu. Bukavu tutaingia tu, hatupashi kukwambia sisi tutaingia siku gani jua kututuma, lakini tunapasha tu kukwambia kama Bukavu muchunge batoto ya mama banakuya. Mtu banaita Waza Waza anasema nini? Aseme tunasema tena mzazi mwenye anatosha watoto wake amtume kumasomo juu bakimuletea maiti njo atarizika. Aseme kama kuko mzazi mwenye anapenda kutia batoto yake kwa masomo batamuletea njo maiti. Okay. Balisema kama batoto yote babaki kwanza kunyumba, sababu tuko mwakati ya mubaya, tuko mu eta ya mubaya sana tena sana. Aha, Mami Saidi anasema sasa ni Bukavu tu, Goma hapana. Na Goma nako tutafika, Mama Saidi usiogope, Goma nako tutafika. Sami Saidi anasema tutapie bia, tuambie bia Rwanda biko ae. Rwanda ako misiezi jua bia Rwanda, jusiko munya Rwanda ni nayua bia Kongo, lakini tutaendelea kufuatilia tuangalie biko je. Bahati Mbuendwa anasema jambo Kolomboka, uko siku mingi auseme. Niko papa, niko kabisa tena niko.